Basi tupo sisi kama tupo, lakini ndio hivyo tena. Huko tokako ni amani, amani kama mbinguni, lakini amani hiyo haipo Kongo, amani hiyo haipo wala Sudani, amani hiyo haipo popote pale, iko basi mbinguni peke yake. Tupo na Isaya Benson Mwakilembe, mwalimu huyu wa neno la Mungu ambaye yupo hapa kwa ajili ya kutupa taarifa na maarifa ili basi kuepuka kuishi maisha ambayo ni maisha ya kuungaunga au maisha ya michongo michongo. Mwalimu wa neno la Mungu Isaya Benson Mwakilembe,
Naam.
unaendeleaje ndugu yangu?
Mimi nipo vizuri kabisa.
Unasema Ubelgiji wanasemaje kuhusu, wanasemaje Ubelgiji?
Ubelgiji inasisitiza jeshi la Rwanda lazima liondoke Kongo. Sasa nikawa nataka kukuuliza ni lini Rwanda ilipeleka jeshi Kongo? Upo?
Mwakilembe, nakusikia. Ubelgiji anasemaje?
Ubelgiji anasisitiza jeshi la Rwanda ni lazima liondoke Kongo. Ndicho ambacho Ubelgiji wa nini wamesisitiza, kwa sababu kuna hiyo taarifa iko namna hiyo. Sasa nataka kujua sasa kuwa je, ni lini jeshi amini Rwanda ilipeleka lini jeshi hapo Kongo kwenda kupigana na Wakongomani?
Mwakilembe, cha kwanza tusikitike kwanza, kwa sababu kinachoendelea Kongo kinasikitisha, na Kongo ni Afrika na sisi ndo Afrika wenyewe. Sisi ni wa Afrika sio kwa sababu tumezaliwa Afrika, hapana. Sisi Mwakilembe ni wa Afrika kwa sababu Afrika imezaliwa ndani yetu. Lazima watu wafahamu hilo kwamba sisi sio wa Afrika kwa sababu tunaishi Afrika, hapana, ila sisi ni wa Afrika kwa sababu Afrika imezaliwa ndani yetu. Mwakilembe, ni kauli ya nani alizungumza hivyo Mwakilembe? Ni Osagyefo Kwame Nkrumah au ni nani?
Ni Nkrumah.
Osagyefo Kwame Nkrumah. Kwa maana hiyo basi Waafrika ni wamoja, na kama Waafrika ni wamoja basi tunahitaji kuishi katika utu na upendo, lakini pia pale ambapo inapotokea changamoto tunahitaji kama Waafrika basi kusaidiana kwa hali na mali. Cha ajabu ni kwamba Waafrika hawasaidiani tena, isipokuwa wananafikiana sana. Isipokuwa nimekumbuka kauli moja ambaye mwaka 990 na miaka 990 Paulo Kagame, Kaguta Yoweri Museveni na viongozi wengine barani Afrika walikaa kikao kimoja ambacho ni kikao ambacho kilikuwa kieleweki eleweki. Mwisho wa siku wakubaliana kwenda kumuondoa Mobutu Sese Seko Kuku Ngbendu wa Zabanga, na wakakubaliana kwamba basi baada ya operation hiyo maalum ya kumuondoa Mobutu madarakani, basi Kongo itatoa baadhi ya maeneo yake kumkabidhi Paul Kagame, na yake Kongo Mashariki ipewe Rwanda. Na kwa sababu Laurent Kabila alikuwa hana uwezo wa kupambana mwenyewe kumuondoa Mobutu, ikabidi aombe msaada kutoka Umoja wa Kiafrika ama kwa Afrika Mashariki. Ndipo tukashuhudia basi wakaweka masharti kwamba tunakusaidia, lakini na wewe pia itabidi ile sehemu ambayo wanakaa Wanyarwanda ama Wanyabulenge ama Wanyamulenge aka Wanyankera. Lakini mwisho wa siku Mwakilembe, ni kweli Laurent Kabila akafanikiwa kumuondoa Mobutu Sese Seko madarakani, na Mobutu akakimbia nchi, akimbilia nadhani ilikuwa ni Morocco, alikimbilia kule Morocco, na kule Morocco akiwa anakaribia kufa akaita mapadri, mapadri akamwombea, basi Mobutu akakiri na kutubu dhambi zake zote ambazo amezifanya hapo duniani, na mwisho wa siku Mobutu basi akasafiri kwenda huko anakoenda, ama sijajua ni mbinguni ama ni wapi. Kwa Mwakilembe, akaja Paul Kagame sasa kuhoji, akawa na hoji Paul Kagame, akawa na hoji ya kwamba anahoji kwamba sasa ndugu yangu tumesha kusaidia, umeshamuondoa Mobutu madarakani, basi sasa tunaomba basi na sisi basi utupatie lile eneo ambalo ulikuwa umetuahidi. Lakini jibu ambalo alipewa Kagame, aliambiwa ya kwamba siwezi kutoa eneo lolote la Kongo kwa mikataba ambayo tumeisaini porini. Lakini miaka 4 baadaye mwaka 2001 Laurent Kabila alipigwa risasi Na aliyempiga risasi alikuwa ni mlinzi wake. Na baada ya tafiti kufanyika, uchunguzi kufanyika, ikatambulika ya kwamba yule mlinzi alikuwa ni Mtusi aliyempiga risasi Laurent Kabila, na taifa hilo akachukua mtoto wake ambaye wa kumlea Kunambi yule Kabila mwenyewe ambaye Joseph Kabila, Joseph Adrian Kunambi Kabila ndo akachukua nafasi katika umri wa miaka 29. Mwakilembe, Kongo imekuwa na shida nyingi, na shida hizo zimesababishwa na wageni, ikiwemo Wabelgiji hao hao, ikiwemo Wafaransa hao hao, ikiwemo Wamarekani hao hao, sababu Kongo kuna rasilimali za kutosha, kuna mito, kuna maziwa na kila kitu, lakini Wakongomani kwa kutaka ama kutokutaka walijikuta wamelazimika kusaini mikataba mbalimbali na kuikabidhi Kongo kwa Wanyankela au kwa matapeli au kwa manyang'au, na mwisho wa siku Wakongomani wakapoteza identity, wakapoteza ushawishi, wakapoteza nguvu ya kuweza kuzungumza ama kuongea chochote katika ardhi yao wenyewe, wakawa watumwa dhidi ya wageni katika ardhi yao wenyewe. Mwakilembe, kuanzia pale vita vikaendelea kuwepo, makundi zaidi ya 200 hapo Kongo, makundi ya kikabila hapo Kongo, si mara IS wako Kongo, si IDF wako Kongo, si Maimai wako Kongo, si nini hao wanaitwa hawa M23 wako Kongo, si M18 wako Kongo, si wale FDLR wako Kongo, wapinzani wa Kaguta Museveni wako Kongo, Burundi waasi wapinzani wa Burundi wako Kongo. Kwa hiyo Mwakilembe, Kongo imekuwa ni uwanja wa vita, lakini mwisho wa siku ni kwamba kwa miaka mingi wanaohusika sana, wanaoharibu sana Kongo ni wanaofahamika kama M23, ambapo M23 imekuwa ikiongozwa na Watusi wenye asili ya Rwanda ambao wamekuwa wakifadhiliwa na Paul Kagame. Sio maneno yangu mimi na sio maneno ya Benson Mwakilembe, ni maneno ya Mungu, ni maneno ya Umoja wa Kimataifa, ni maneno ya Amnesty International, ni maneno ya Felix Tshisekedi, ni maneno ya Ufaransa. Sasa hivi ni maneno ya Mbelgiji, ni maneno ya Mbelgiji. Mbelgiji ameona aingilie kati na yeye azungumza kuzungumza. Kumbuka Mfaransa alionya, kumbuka Marekani alionya, kumbuka Umoja wa Kimataifa ulionya, kumbuka isipokuwa nyie ndo hamkuonya, lakini amekuja sasa Mbelgiji naye ameonya. Kwa nini Mwakilembe Mbelgiji ameonya? Kwa sababu Mbelgiji ndio mdau mkubwa ndani ya Kongo. Na Mbelgiji mdau mkubwa ndani ya Kongo Mbelgiji. Tukumbuka Kongo ilikuwa iko chini ya Mfalme Leopold wa pili. Na Mfalme Leopold ndo alikuwa anaimiliki Kongo kama ni ya kwake binafsi, kama vile ni ardhi ambayo alipewa yeye na babu yake. Mpaka akatunga sheria mwaka 1985 89, akatunga sheria kwamba ardhi ya Kongo iko chini ya kwake yeye mwenyewe, hakuna mkongomani hata mmoja aliyeruhusiwa kulima ama kufuga ndani ya Kongo pasipo kibali maalum. Sawa Mwakilembe? Kwa Mbelgiji ndo mtetezi. Mbelgiji ndo mtetezi mkubwa wa Kongo Mwakilembe. Kongo, yaani Kongo maana sasa maana kwamba Felix ameona vita vime juzi hapa wanajeshi wa Kongo walikimbia, waliwakimbia waasi. Unaweza ukajiuliza wanajeshi wanakimbia waasi. Yaani wameenda vitani na juzi hapa tunavyosoma Mwakilembe na wewe wa M23 waliongeza jimbo lingine. Jimbo lile la Kaseke limeenda, jimbo lingine wameongeza, lakini wanajeshi wa Kongo, wanajeshi. Nazungumzia wanajeshi, sio wanamgambo. Sizungumzii scout, nazungumzia wanajeshi.
Wamekimbia.
Wamewakimbia waasi. Kuna labda Felix ameamua, na Felix alizungumza siku moja kwamba anataka, aliutaka Umoja wa Kimataifa kumwekea vikwazo Paul Kagame. Aliutaka mataifa yote marafiki ya Kongo kumwekea vikwazo Paul Kagame. Aliwataka mtu yoyote ambaye ana uhusiano kwa amwambie Kagame aache mambo ya vurugu, aache. Sasa Mwakilembe, juzi nikakuuliza Mwakilembe, hivi Wayahudi ni wakina nani? Wayahudi ni wakina nani Mwakilembe kufanya mambo yasiyostahili katika hii dunia na dunia ipo kimya? Na kuuliza Mwakilembe, hivi Paul Kagame yeye ni nani ambaye mataifa ya Afrika Mashariki Mwakilembe hao wanajiita SADC hawa, Mwenyezi Mungu awasaidie sana. Lakini laana iko juu yao. Kama SADC wameenda pale Kongo kulinda amani na bado wa Kongo wanahangaika, wanateseka, wanakufa. Ulizungumza siku moja ukasema kwamba walinda amani wanapata pesa nyingi sana. Lakini yule anayelindwa hata chakula mchana hana. Wanaokwenda kulinda amani pewa pesa nyingi sana, ila wale wanaolindwa Hawana hamu, hawana hali, hawatamaniki hata kidogo. Kwa Mwakilembe, naona ni Felix aliamua alikuishtaki Kongo kwa Ubelgiji, kuishtaki Rwanda kwa Ubelgiji, kuishtaki Rwanda kwa Ufaransa, kuishtaki Rwanda kwa Marekani, na aliomba kabisa Marekani aiwekee vikwazo Rwanda. Na mwisho wa siku, ndugu yangu Mwakilembe, tumeona matamko ya Ufaransa, matamko ya Ubelgiji, matamko ya Marekani, matamko ya Jumuiya ya Umoja wa Kimataifa, wote hawa wakimlaumu Paul Kagame kwa kile anachokifanya ndani ya Kongo. Malaki kwa malaki wanahangaika, watu wanakufa mpaka sehemu ya maziko wanakosa kwa sababu ya mtu mmoja aita Paul Kagame ambaye yeye mwenyewe pia ndo rais ya Rwanda. Hapana, unapokuwa rais lazima ujenge uhusiano bora na majirani zako, sababu mwisho wa siku ipo siku ya Mwakilembe. Afu kumbuka Mwakilembe, hawa ambao leo wanaita Watusi ambao wanaishi Kongo walipokelewa Kongo kwa sababu wa vita miaka 50. Gregoire Kayibanda. Mwakilembe, namalizia pointi yangu ya mwisho hapa kidogo.
Sawa.
Tuweke point mambo sawa katika historia. Sawa? Ili mwisho wa siku somo lengo kubwa ni kutoa taarifa na maarifa. Na tunataka Afrika yenye amani. Afrika Mashariki yenye amani, sio mtu mmoja awe na nguvu kuliko watu wengine. Ndio mambo ambayo amezungumza Vladimir Putin kwamba katika hii dunia, Putin amesema katika hii dunia watu wote tuko sawa. Amekumbusha kauli aliyoizungumza Thomas Jefferson, rais wa tatu wa Marekani mwaka 804, alisema wazi kabisa kwamba we are born naturally equal, kwamba binadamu wote tuko sawa. Kwa nini wewe Mwakilembe jipo jukumu la kuwanyonya, kandamiza watu wengine? Haifai na wala haipendezi, ndugu yangu Isaya Best Mwakilembe. Mwaka Gregoire Kayibanda, sawa, alikuwa ni Mhutu, alikuwa ni Mhutu mwenye misimamo mikali sana sana sana, na mipango iliyofanyika kipindi kile ni mipango ambayo ilifanyika kwa ajili ya kuwafuta Watusi wote, na Watusi hawa walidanganywa na Wabelgiji na Wajerumani ya kwamba wao ni bora zaidi kuliko Wahutu, kwamba wao wana pua ndefu, wamenyooka, wako vizuri, japo walikuwa ni wachache. Na kumbuka Mwakilembe, Watusi pale Rwanda pia wao ni wahamiaji. Wale ni wahamiaji, wenyeji wa pale wale wanaitwa Watwa ama the Twa. The Twa ndo wenyeji wa pale. Watusi, mtu wa kwanza kufika pale alikuwa ni Wahutu. Wahutu afu baadaye akafuata Mtusi. Wale wakuta wenzao wako pale. Miaka ya nyuma kipindi Wahutu na ile kundi la Interahamwe. Na nikumbuka Mwakilembe, Watusi wengi walikimbia Rwanda, wakimbilia wapi? Kongo. Wakongo wakawapokea, wakawahifadhi vizuri, na mpaka mwaka 960 mauaji yaliendelea kuwa Watusi, mpaka pale ambapo Gregoire Kayibanda alipokuja kupinduliwa na Wahutu wenyewe, ndo Juvenal Habyarimana anaingia madarakani. Sawa? Juvenal Habyarimana anaingia madarakani, alikuwa na msimamo wa wastani dhidi ya Watusi, aliwapenda kwa kiwango fulani, ile Watusi hawakuelewa bado, wakampindua Juvenal Habyarimana. Watusi wengi wanaoishi Kongo ni Watusi ambao walikimbia vita Rwanda, wakakimbilia Kongo, wakapewa hifadhi. Leo hii eti wanataka wapewe sehemu ya Kongo, ni kwao.
Haya bwana, nakushukuru. Umesema Juvenal nani? Juvenal Habyarimana.
Juvenal Habyarimana.
Haya
Alafu yuko Gregoire Kayibanda.
Mimi nakushukuru bwana.
Asante sana.
Haya haya.
Haya haya.